Siku chache baada ya mbunge wa jimbo la Misungwi Charles Kitwanga kusema bungeni kuwa atawahamasisha wananchi kuzima mitambo ya mamlaka ya maji Kahama Shinyanga iliyopo kijiji cha Ihelele, mbunge huyo ameibuka tena kuwatuliza wananchi hao kuwa wawe na subira wakati serikali imeanza kutoa fedha za kutekeleza mradi wa maji. Ametoa kauli hiyo kwa nyakati tofauti katika kata za Ilumijate, Mbarika na Misasi wakati akizungumza na wananchi hao.
Tenki pale, lakini nyie hamna. Lakini niishukuru serikali sasa hivi, maana sasa hivi rais wetu ni mtu wa hapa kazi tu, tayari ameshaahidi na pesa zitapatikana, maji tutapata. Hata hapo nilipokuwa napalalamikia watu kwenye chanzo cha maji, maji tutapata, tuwe na subira tu. Safari hii yanapatikana, sio kama zamani. Maji yatapatikana kwa sababu mzee mwenyewe ni wa hapa, ni wa hapa nini? Kazi tu. Kweli kabisa. Hii ni waahidi, tuweni na subira tu, na mimi nitazidi kufuatilia kuhakikisha kwamba utekelezaji wa maji kupatikana unatekelezwa. Lakini nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo amekuwa akijituma, na kwa juzi tu nililalamika na tayari wametuahidi na hili la utekelezaji wa kupata maji litatekelezwa.
Akizungumza na mwandishi wa MCL Matukio Jesse Mikofu, Susan James ambaye ni mkazi wa kijiji cha Gukwa Ilujamate amesema wakazi wa maeneo hayo wanashindwa kufanya shughuli nyingine za maendeleo na kijamii kutokana na shida ya maji.
Uhaba wa maji, maji yani ni ya kupangana foleni. Ukichelewa, ukienda kwenye majira ya saa 1 yanakufikisha hadi saa 7, bado tunahangaikia maji. Katika mbunge wetu tunamuomba akaliwakilishe kwa rais wetu John Magufuli. Yaani tuna uhaba kweli maji, tuna shida tena usumbufu kweli maji, hakuna tatizo lingine linalotusumbua ni maji tu. Ukiondoka saa 7 yaani hadi mpaka saa 12 huko kwenye maji, watoto huko wanahangaika na njaa, hawajapata maji ya kupikia chakula. Tatizo letu kubwa ni maji tu, tunaomba mbunge wetu atusaidie.
Chanzo kikubwa cha mamlaka ya maji Kahama Shinyanga kipo katika kata ya Ilumijate, kijiji cha Ihelele wilayani hapo, lakini wananchi walio karibu na mradi huo hawana maji. Nikiripoti MCL Matukio kwa niaba ya Jesse Mikofu, naitwa Tumaini Msowoya.